PM Sports News hii leo, Nabi asema uzoefu mdogo ndiyo sababu kubwa ya kikosi chake kuweza kupoteza mchezo wa kwanza wa fainali dhidi ya USM Alger, lakini wamejipanga kwenda kushinda katika mchezo wa marejeano. Rais wa shirikisho la soka duniani FIFA Gianni Infantino aipongeza Yanga kutoa bingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Na kimataifa, Lionel Messi kuondoka PSG mwishoni mwa msimu huu. Mtazamaji wa PMTV, karibu sana katika PM Sports News, nami mwanamichezo wako naitwa Juma Idi. Kama kawaida, tunakwenda kupeana taarifa za kimichezo ambazo zimeweza kutokea kote ulimwenguni kwa siku hii ya leo. Tuanze na taarifa yetu ya kwanza. Kocha mkuu wa klabu ya Yanga Nasreddine Nabi amesema kwamba kukosa uzoefu kwa wachezaji wake katika mchezo mkubwa kama fainali ndiyo kulikopelekea kupoteza katika mchezo wa kwanza wa fainali ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya USM Alger, mchezo ambao ulipigwa juma lililopita katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Akizungumza hii leo katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam kabla ya kukwea ndege na kikosi chake kuelekea Algiers, katika mchezo wa marudiano, Nabi amesema kwamba amefanyia kazi mapungufu hayo na wanaimani kwenda kufanya vizuri katika mechi hiyo ya marudiano ambayo itapigwa Jumamosi ya Juni 3 majira ya saa 4 za usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Zaidi na kocha Nabi akizungumza na waandishi wa habari.
It's a big pressure and some player no manage very good this pressure. Only for that. And after you don't have a chance, but it's not acceptable after you score, after you receive after two. This is kill me. This goal is kill me, and sincerely, and it's not acceptable. Final, 1-1 better like 1-2. This is what do you want? Experience for final. Inshallah, in Nigeria, don't repeat this. This is no concentration. Sorry for my English.
Naam, kila la kheri Yanga, Mungu ibariki Yanga, Mungu ibariki Tanzania katika mechi hiyo ya marudiano dhidi ya USM Alger. Tuombee warudi na kombe katika nafasi ya kwanza. Twende katika taarifa nyingine ambapo rais wa shirikisho la soka duniani FIFA Gianni Infantino ameipongeza klabu ya Yanga kwa kutoa bingwa ligi kuu ya soka wa NBC mwaka 2023, ambapo katika barua aliyoituma kwa shirikisho la soka Tanzania TFF, Infantino amesema kwamba ubingwa huo usingekuja bila kujituma, ari pamoja na kujitolea kwa kila mtu ndani ya kikosi cha Yanga na timu nzima ya wanajangwani hao, ambapo pia ameweza kumpongeza rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF Wallace Karia katika uongozi wake kwa kuendesha vyema na kustawisha soka hapa Tanzania pamoja na barani Afrika. Tuishie hapo katika taarifa za hapa nyumbani, tuenzetu kimataifa moja kwa moja kule nchini Ufaransa. Lionel Messi atacheza mchezo wake wa mwisho katika kikosi cha Paris Saint-Germain dhidi ya Clermont Jumamosi, amesema meneja wa timu hiyo ya PSG ya kule nchini Ufaransa Christophe Galtier. Galtier amesema kwamba anajivunia kupata nafasi ya kumfundisha mchezaji bora kabisa wa soka duniani, ambapo Messi alijiunga kwa uhamisho huru kutoka Barcelona Julai 2021, akisaidia pia PSG kuweza kushinda mataji mawili mfululizo ya Ligue 1 ya kule nchini Ufaransa. Yes, na sasa tugeukie katika mechi ambayo imeleta gumzo kwa barani Uropa, ambapo UEFA itasubiri ripoti kutoka kwa maafisa wa mechi pamoja na wajumbe kabla ya kuamua kuchukua hatua dhidi ya kocha wa Roma mtukutu Jose Mourinho kwa kumtolea maneno machafu mwamuzi Anthony Taylor baada ya fainali ya ligi ya Europa usiku wa Jumatano, ambapo Mourinho alimkosoa Taylor katika mkutano wake na waandishi wa habari mara baada ya kushindwa kwa mikwaju ya penalty na timu ya Sevilla kutoka Uhispania katika mechi ambayo imepigwa katika jiji la Budapest kule Hungary katika dimba la Puskas, ambapo baadaye alinaswa katika filamu katika maegesho ya magari chini ya uwanja akifoka na kutoa maoni ya wazi kabisa kwa Taylor na maafisa waliokuwa wakipanda basi dogo kutoka uwanjani. Taylor alitoa kadi za njano 13 katika mchezo huo, ni idadi kubwa zaidi ya kadi za njano katika mchezo wa ligi ya Europa, ambapo kati ya hizo 13 kadi 7 zilikwenda kwa wachezaji wa Roma tu, kitu ambacho pia kilimkera Jose Mourinho, ikiwa ni rekodi ya fainali kuwa na kadi nyingi.
Tutoke huko tuende katika taarifa nyingine ambapo Manchester United ndio klabu yenye thamani kubwa zaidi katika ligi kuu ya soka nchini Uingereza. Kulingana na orodha iliyotolewa na tovuti ya kibiashara ya Forbes siku ya Jumatano, United yenye thamani ya dola bilioni 6 ni ya pili katika orodha nyuma ya Real Madrid ya nchini Hispania ambayo yenyewe ina dola bilioni 6.7, mara ya kwanza kwa vilabu viwili kuwa juu ya zaidi ya dola bilioni 6, ambapo Liverpool, Man City, Chelsea, Tottenham Hotspur na Arsenal pia wameingia katika kumi bora ya vilabu vyenye mkwanja mrefu. Thamani ya Forbes kwa Manchester United imeongezeka kwa asilimia 30 tangu mwaka jana. Mbali na hilo, twende katika taarifa nyingine. Klabu ya Everton wameamua kutochukua chaguo la paundi milioni 4.5 kubadilisha uhamisho wa mkopo wa msimu mzima wa mlinzi Conor Coady kutoka Wolves na kuwa mabadiliko ya kudumu, ambapo mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 30 alicheza mechi 25 akiwa na The Toffees na kufunga mabao mawili tu katika msimu huu. Mchezaji huyo wa kimataifa wa Uingereza alianza kuichezea Everton ilipoilaza Bournemouth bao 1-0 katika siku ya mwisho ya msimu na kujihakikishia kiwango cha juu. Hata hivyo, alicheza mara 6 pekee chini ya boss wa Everton Sean Dyche ambaye alichukua mikoba ya Goodison Park mwishoni mwa Januari. Na tumalize katika taarifa ya mchezo wa tennis ambapo bingwa wa Wimbledon Elena Rybakina alionyesha yeye ni miongoni mwa watu ambao wanapigiwa upatu kuchukua mashindano ya wazi ya Ufaransa baada ya kupata ushindi wa kuridhisha dhidi ya nyota anayechipukia wa kutoka Jamhuri ya Cheki anaitwa Linda Noskova. Rybakina wa Kazakhstan alishinda kwa seti 6-3 6-3 dhidi ya kijana huyo mwenye umri wa miaka 18 na kutinga raundi ya tatu ya mashindano hayo ya wazi ya kule Ufaransa, ambapo wakati huo kwa wakati mwingine bingwa wa zamani wa mashindano ya wazi ya Marekani Emma Raducanu yeye ametangaza kuachana na kocha wake Sebastian Sach, kocha wake wa tano katika kipindi kisichozidi miaka miwili, ambapo Raducanu alilazimika kukosa michuano ya French Open na hatarejea tena hata katika mashindano ya Wimbledon mwaka huu, kwani anapata matibabu ya kufanyiwa upasuaji mdogo wa kifundo cha mguu na maumivu katika mkono. Mtazamaji wa PMTV katika PM Sports News, tumefikia hivyo mwisho wa taarifa zetu, na kabla kuondoka, twende tukaangalie video yetu ya hii leo. Hapa ni mashindano ya vijana wadogo. Sasa angalia kilichotokea, watoto wadogo wawili nafikiri walikuwa wanaelekea mwishoni mwishoni. Sasa mmoja kuna kitu kimemtokea, hebu muangalie kwanza.
No more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. And don't you come back no more. Must be joking. Hit the road, Jack.
Sasa tumeweza kuona nguo imemvuka, ile track imemvuka katibu katika mashindano. Ni kijana mdogo wamevaa kama yale masanamu hivi, lakini wapo katika mashindano. Mtazamaji pia tutapatana katika taarifa zingine kila siku unapoingia katika channel yetu. Unatupata pia YouTube, unatupata pia Instagram, Twitter pamoja na TikTok kwa jina PMTV TZ. Mimi naitwa Jumaidi, mpaka wakati mwingine, bye bye.